Ni siku ya Jumanne asubuhi ya leo ambapo mpenzi mtazamaji ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kinatubariki, kipindi ambacho ninaamini na kujua ya kwamba kimekuwa ni cha msaada kwako. Hivyo basi ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya ili aendelee na kutufundisha neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu ameweza na kumwandaa kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibu.
Asante kwa nafasi nyingine ili tuweze kuendelea na neno la Mungu. Siku ya jana tuliweza kujifunza mfano ambao Yesu alitoa, alifundisha nao juu ya ufalme wa Mungu, mfano ambao ulikuwa unaongea juu ya mchanga ya mchanga, na tukaona ya kwamba sisi kulishikilia neno la Mungu, kulifuata, kusikia vile linasema na kutenda. Na asubuhi njema pia tutaendelea tu na hiyo mifano ambayo Yesu aliweza kufundisha, na tunaona fundisho lingine ambalo anafundisha juu ya ufalme wa Mungu. Anaongea juu ya punje ya haradali ama the mustard seed. Na tunaona ya kwamba alipokuwa anaongea, anaendelea kutufunza ili tuweze kusindi kukomaa na kuelewa ufalme wa Mungu. Amesema hivi, mstari kifungu cha 13, Mathayo 13 mstari wa 31 hadi 32, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Asanti Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu umeandaa mbele yetu asubuhi ya leo. Tunakuhitaji ili Mungu tufundishe hasa Mungu kuhusu ufalme wako. Umetuweka ulimwenguni na sisi si wa ulimwengu, na kwa maana sisi tunamiliki ufalme wako na wewe. Tunakuomba utufunulie zaidi jinsi ulivyo ufalme wako, ili tunapoishi ndani yake tukajue lile ambalo linahitajika kwetu. Itumie kama chombo tu na mbariki mtazamaji wangu ili neno lako likamtie nguvu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Hapa tunaona Yesu anaongea mfano wa punje ya andarati, na tunaona ya kwamba hii ni mbegu ambayo ni kidogo zaidi ya mbegu zile tunazijua sana. Na wakati Yesu alipokuwa anaongea huu mfano, alikuwa anafundisha juu ya vile ufalme wa Mungu huanza. Na kama vile tujuavyo, wale ambao tunapanda miti na wale ambao tumeona miti ikikua. Mti ukipanda mbegu yake, ukui siku moja ama siku mbili. Unakaa kwa muda hata miaka na miaka ukiendelea tu kukomaa polepole. Na tunaona ya kwamba hapa Yesu anataka kutufundisha ya kwamba sisi wale ambao tuko ndani ya huu ufalme wa Mungu, ambao tuliingia ndani yake kwa njia ya kumpokea Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wetu. Tunaona ya kwamba anataka tujue ya kwamba sisi wa Kristo, sisi wale ambao tumeokoka, wale ambao tunajitanisha na ufalme wa mbinguni, kuna jambo ili moja tu ya kwamba ufalme wa Mungu unakuwa polepole. Na unaanza tu kwa upole na unaendelea kukua kwa upana na unaleta mazao mazuri na makubwa. Na tumeona ya kwamba alipokuwa akifunza huyu Yesu Kristo, alitaka sana sisi tujue ya kwamba kama vile tumeingia huu ufalme, tunapaswa kuonekana hata sisi tunakuwa. Na ndio tunaona ya kwamba wale ambao tunajua mti, najua hakuna mtu ambaye anjui mti, ni sisi sote tumejua miti. Mti unapoanza kukua polepole, unaendelea kiasi ya kwamba unakuwa wa manufaa. Kama ni mti wa matunda, unafikia wakati wa kuzaa matunda na watu wanayafurahia. Na kama ni mti tu kama Inatumika huko msituni, inafikia wakati ambao hata ndege wa angani wanafurahia kukaa juu yake. Na hii neno inakuja kwetu kama la kutupatia changamoto katika kuishi katika ufalme wa Mungu. Hivyo mtazamaji wangu, ningependa ujue ya kwamba Biblia asubuhi ya leo inataka kutuambia ni vizuri tukue ndani ya ufalme wa Mungu kwa njia ya kukua kiroho, maisha yetu ya kiroho mchana na usiku, kila wakati tuonekane tukiongezeka, tuonekane tukikua, tuonekane tukikomaa. Na tunaona ya kwamba hili ni jambo ambalo tunalifanya ili watu wengine waweze kufaidi kutoka kwetu. Mti unapokuwa unakuwa ni kwa ajili ya manufaa ya watu, hata sio mti wenyewe. Kwa hivyo ni kumaanisha sisi ambao tuko katika huu ufalme wa Mungu ni vizuri tukue na tukomae, ni kwa ajili ya ule ufalme wa Mungu ili usindi kufaidi wale wengine. Kwa hivyo ningependa ujiulize tu swali. Watu wanaweza pata mahali pa kupumzika ndani yako. Watu wanaweza pata mahali pa kupumzika ndani yangu. Maana sisi tuko tukiwakilisha ufalme wa Mungu. Na ni kumaanisha ya kwamba siku moja hadi ile ingine ni vizuri tukue, tuonekane tukikomaa, tuonekane tukiendelea kuwa watu wa manufaa, watu ambao wanaujenga ule ufalme kwa kupatia watu nafasi nzuri ya kukaa na kupumzika ndani yao. Hakikisha ya kwamba mtazamaji wangu, unapoishi ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uhakikisha ya kwamba wale ambao hawajamjua Yesu Kristo wanapata nafasi ya kumjua kupitia kwako. Wale ambao wanamjua Yesu Kristo wasindi kupata faraja kupitia kwako, wasindi kuuishwa mioyo yao maisha yao ya kiroho, wasindi kujengwa kupitia kwako. Kwa maana tunaona mbegu kidogo ambayo ilipandwa ndani yako ni vizuri iendelee na kukua. Na kwa maana Mungu ametuweka kwa kusudi lake. Ni maombi yangu mtazamaji wangu, uelewe ya kwamba wewe ni mtu wa maana sana katika ufalme wa Mungu. Hivyo ni vizuri uendelee kukua, uendelee kukomaa, uendelee kuonekana siku kwenda ile ingine, ukiwa mtu wa maana sana, ukiwa mtu wa dhamana sana, ukiwa mtu ambaye anawakaribisha wale wengine. Unapoona mti umekomaa, ndege wanafurahia pale juu, wanaimba, wanasherekea, wanajenga viota zao, wanakaa pale kwa kufurahia. Tunakula matunda mazuri ambayo mti ulikomaa na ukazaa yale matunda. Ni nini ambacho kinakuzuia usikuwe wa manufaa katika ufalme wa Mungu? Ni vizuri mtazamaji wangu ujiulize ni nini na uanze kutoa polepole. Kama ni dhambi, acha. Kama ni manunguniko, acha. Kile ambacho kinakuzuia, acha kabisa. Wacha ukawe wa maana katika ufalme wa Mungu. Kama vile mbegu kidogo inapandwa inakuwa mti mkubwa. Nasi tusindi kukua ili wale wengine wapate mahali pa kujificha, wapate mahali pa faraja. Na Mungu wa amani asindi kukutia nguvu mtazamaji wangu, asindi kukubariki, asindi kukuinua katika maisha yako ya kiroho, ili ukawe wa maana, ukawe wa dhamana sana kwa wale ambao wanakuona, wao wameokoka ama hawajaokoka. Wacha watu wapate faraja ndani yako. Mungu akubariki mtazamaji wangu, na zaidi ya yote alibariki neno lake likawe la baraka kwetu. Wacha tuombe. Asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako ambalo kila wakati hututia nguvu. Asante ni kwa ajili ya fundisho juu ya mbegu kidogo sana ambayo ikipandwa ukua na ukua mti mkubwa. Na hata tumejua ya kwamba hata ndege upata mahali pa kujificha, upata mahali pa kukaa, upata mahali pa kutulia. Tunakuomba Mungu ukatufanye kuwa wa manufaa katika ufalme wako. Tukatumike sana kwa njia ya kupatia wale wengine faraja na tumaini katika maisha. Asubuhi njema, tembea nasi, tuongoze. Neema yako itutoshe katika kila jambo, na upendo wako usiti kutuzingira. Asante kwa maana umetusikia na utatimiza mapenzi yako ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Punje ya haradali. Ninajua ya kwamba hilo ni fundisho ambalo limeweza na kukubariki, likawa ni ya msaada kwako. Hivyo basi kile ambacho tumeweza na kufundishwa ni maombi yangu tu tuendelee na kutafakari ili tukawe ni wale ambao wanaweza kuwa hata ni wafundisho kwa wengine. Yaani kile ambacho umeweza na kukipokea, kile ambacho umeweza na kuona ya kwamba kimeweza na kukusaidia, ukawe ni wa msaada kwa wengine, ukawa unaweza na kufundisha mwenzako. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe na Mungu abariki kazi ya mikono yako, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena. Bye bye.